Kata hii ya Buguruni. Mimi hilo nimelisikia na nalifahamu hilo lipo. Tuna jambo moja ambalo sisi lazima kwanza tupate kuelewa. Tunapozungumzia machangudoa lazima tujue ni watu wa aina gani haswa, kutokana na mapungufu yaliyokuwepo ndani ya katiba zetu na sheria zetu. Unajua, unapozungumzia changudoa, hii ni lugha, ni mtu wa aina gani? Leo unaweza ukamkamata mtu ukampeleka polisi ukasema huyu changudoa, anakuwa hana kesi ya kushtakiwa zaidi ya kumpeleka kwenye uzururaji. Mwisho wa siku anakwenda kusimama mahakama ya jiji, 50,000 karudi, na kesho anakwenda na staili yake ile ile. Yaani mtu anafika mahala hana, yani wewe huna. Mimi nilipoingia nilipambana nalo sana hili jambo, lakini mwisho wa siku wale watu wanapelekwa mahakamani wanaonekana ni watu wa kawaida, wanaonekana watu ambao hawana makosa ya aina yoyote. Hata mtu anayojiuza, lakini anauza nini? Huwezi kuthibitisha mahakamani. Wewe umekamata watu 20 unawapeleka kule, hawa bwana tumewakamata wanauza mili yao. Wanauzaje hiyo mili? Na watu wako pale wamevaa nguo zao na nini. Hebu thibitisha uuzaji wao wa mili yao. Hii ndio kwa nini ni tatizo. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba watu wale wanaondolewa katika lile ambalo wewe umewashtakia, wanakwenda kuachiwa huru na wanaendelea na mambo yao. Sasa hili jambo la machangudoa mimi niseme kwamba lipo Buguruni na sidhani kama linaweza likamalizika kutokana na mkusanyiko wa watu jinsi tulivyo hapa Buguruni na maisha magumu tuliyokuwa nayo. Watu sasa wameamua ili maisha yapate kuwa mepesi, maana yake kwamba waweze kutumia mili yao. Na hili ndugu mwandishi, mimi naweza nikakwambia jambo moja ambalo si zuri sana, lakini ndio maisha yetu tuliokuwa nayo. Unajua sasa hivi mwanamke anaweza kumuuliza kitu bana, wewe bana, huyu bana na mumeo. Mtu akwambia hivi bana, hakuna mume wa mmoja, si ndio? Si ndio lugha hizo si tulizokuwa nazo sasa hivi? Ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa wanawake wameamua kujitolea kwa ajili ya kuendesha maisha yao kupitia miili yao. Kwa hiyo uchangudoa upo. Kwa mfano, yale maeneo yaliyokuwa na uchangudoa hatarishi tumeyamaliza. Tuliamua kutumia jeshi la polisi na kupeleka hambushi pale ya nguvu kila kukicha. Sasa wale watu baada ya kuona usumbufu kukamatwa mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara, mwisho wa siku akaona hapa mara hapafai. Kwa hiyo katika maeneo tulioamua kuyamaliza katika staili hiyo ni yale maeneo tulioamua kupeleka askari kila kukicha. Yaani maaskari hawalali, wanahakikisha anapofika wanavamia maeneo yale, piga makofi watu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mwisho wa siku tunakubaliana kabisa hiyo hali tumemaliza. Mimi labda niseme kitu kimoja, unajua ni jambo kubwa kidogo katika maoni yangu juu ya serikali, kwa sababu ili tuweze kufanikiwa katika masuala kama haya tutarudi pale pale kwenye katiba. Kuna baadhi ya vitu lazima viingizwe kwenye katiba, hasa masuala ya mavazi, ili tutengenezee sheria, taratibu na kanuni ya kuweza kumbana mwanadamu katika mavazi anayovaa. Unajua leo mtu anaweza akavaa mavazi yake ya heshima kabisa hapa, akawa anafanya hilo ambalo linasema linafanyika, si ndio? Halitokuwa na athari kubwa. Lakini leo kwa sababu hatuna sheria za mavazi, watu wanavaa vitu vya ajabu, zile nguo za kuvalia ndani, wale Wahindi sijui nini nini, leo watu ndo wanavaa nguo za nje na wanatembea na vitopu. Ina maana ule mwili jinsi yani sasa hivi ni vurugu mechi. Sasa tunapotaka kulizungumzia swala la uchangudoa na tumalize uchangudoa, maana kwanza lazima tuliangalie katiba inazungumza nini juu ya mavazi, ili tubadilishe mifumo ya mavazi. Mtu kabla hajatoka nyumbani, watu wamuangalie, je, vazi hili analotoka nalo huyu mtu ni sahihi? Angalie mwenyewe, na mwisho wa siku atakapogundua kwamba sio sahihi, aachane nalo, na akitoka akamatwe. Kwa hiyo mtu atakapovaa mavazi ya ajabu ajabu na akafika mahala akawa anakamatwa, ataachana nayo. Katika staili hiyo tutasaidia kuweza kurekebisha maadili ya Watanzania. Kwa kweli maadili yetu yamebomoka kabisa kabisa, yani hayafai. Watu wameamua kutembea uchi asubuhi, mchana, yani watu wako uchi. Yani hata ukitoka hapa sasa hivi ukikaa kwenye vituo vya daladala utaona kabisa kimantiki ya mavazi yule hajavaa kwa staili ile. Lakini leo ndio mavazi ambayo watu wanavaa hayo, ndio mavazi ambayo watu wanatembelea hayo, na kwingine ndio mavazi watu wanakwenda nayo maofisini. Sasa unafika mahala unaposema uchangudoa maana yake ni nini? Sisi tunasema uchangudoa ni mtu ambaye ni yule mpungufu wa maadili. Changudoa ni mtu mwenye maadili mabovu. Unapozungumza maadili mabovu ni mtu asiyojithamini kama ni mwanamke na kuvaa mavazi ya hovyo. Sasa katika staili hiyo utakuta ni wengi wanavaa mavazi ya hovyo ambao kitafsiri unaweza kusema wote ni machangudoa, kwa sababu issue ya kusema kuuza asiuze ni kitu ambacho hakifahamiki kisheria, lakini uchangu unatokana na mavazi halisi ya watu wanaovaa, ndio wanaonekana hawa ni machangudoa.
Ushauri wangu wa wazazi, lazima sasa turudi kwenye maadili. Ushauri wangu wa wazazi, lazima turudi kwenye nini? Kwenye maadili, ili tuweze kuwafundisha watoto wetu mavazi yanayostahili kuvaliwa na mtoto wa kike, mavazi yanayostahili kuvaliwa na mtoto wa kiume. Hili lingine linalokuja hili, ambazo tunao watu kama vile wanajifanya vichwa vigumu na nini, wengi wao sasa wanakuwa ni watu ambao asilimia kubwa hawana wazazi Dar es Salaam. Dar es Salaam imevamiwa, ina watu wengi sana kutoka mikoani, sehemu mbalimbali kuja kuangalia wasichana wadogo wadogo tu. Hata leo unaweza ukatembea tu kwa majumba ya watu ukakuta nyumba hii ina wasichana watatu, wanne, watano. Ukiuliza mnafanya kazi wapi, atasema sisi tunafanya kazi kwa Wahindi, mwingine atajifanya mama ntilie, mwingine nani, lakini wote wanakaa kwenye chumba hichi kimoja. Utakapowahoji watu wametokea, kila mtu atakwambia sehemu aliyotokea. Huyu katokea Iringa, yule Mbeya, yule Mara, yule Tanga, yule wapi, wanakutana kwa sehemu. Sasa ile ni hatari. Watu wa namna ile ni watu ambao hawawezi wakasikia jambo la aina yote, kwa sababu hana mzazi huku. Kwa hiyo anaendeleza kufanya yale. Sasa huyu adhibitiwe na serikali kwa kuwa ishamwekea sheria ya mavazi kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Lakini hawa wazazi ambao wako Dar es Salaam wana watoto wao. Mimi niwaambie na niwaombe kwamba turudi kwenye maadili kuwafundisha watoto wetu ili wapate kuelewa ni vazi gani mtoto anastahili kulivaa na vazi gani mtu Mtanzania anastahili kujidai nalo kama ni vazi. Ndio tunakuja kwenye vazi la Mtanzania, pamoja mpaka dakika hii hatujapata jibu kamili ni vazi la aina gani. Lakini mwisho wa siku tunahitajika kuwa na mavazi ya namna hiyo, ili kwamba mtu anapovaa vazi aonekane kabisa amevaa vazi zuri, sio vazi ili mradi vazi.